Wazazi wako hawajakufundisha kuwa ni vibaya kusikiliza mazungumzo ya watu?
Kama unataka mazungumzo ya siri, basi tafuta sehemu private na sio public. Utapeli.
Kitu anachokifanya Amina ni kitu kibaya sana, kwa sababu mipango yake yote ambayo anaifanya muda si mrefu itakwenda kufahamika na yote yatawekwa wazi. Ndio kwanza kuna mmoja wao ambaye ni Tom ameanza kukimbia kimbia ovyo na kujificha. Kuna muda tutafika rasmi wataweza kubananishwa na ukweli wote utawekwa wazi. Sasa je, hatima ya haya yote ni ipi? Kevin unahisi au ni kipi ambacho unaweza kumshauri afanye? Kwamba je, nafasi ya Kelvin pamoja na Tina ndo haipo kabisa au tu kwa sababu mama yake tu ndio anasababisha hayo yote? Na imani kubwa naendelea kuenjoy na kufurahia vitu vingi sana. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifuatilia tamthilia hii, basi usisite kubonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo. Kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii, basi hakikisha unaungana na sisi hasa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe ikiwa ni ishara ya upendo kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii. Lakini kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukitufuatilia hapa, basi wewe ni familia yetu makini kabisa, basi hakikisha unaungana na sisi pia. Sasa moja kwa moja kama tulivyoona ni kwamba ndo hivyo, kuna vitu viwili hapo katika hii scene ambavyo tumeweza kuviona. Kwanza kabisa imewekwa wazi kwamba Kevin na Tina wameweza kuwa wagomvi kwa sasa hivi. Yani Kevin ameweza kukasirika na kuweza kuondoka, manake matumaini yake pia yameondoka. Lakini ukiachana na hayo pia, moja kati ya kitu ambacho tumeweza kukiona ni kwamba hapa Mwamba Tom ameweza kufumaniwa na kujificha, kwa hivyo kaponea chupu chupu dakika za jioni tu. Lakini kupitia hii combination ambayo ipo kwa sasa ni kwamba tayari anakwenda kujulikana au kufahamika rasmi au kuweza kuumbuka. Tom anakwenda kuumbuka, mambo yake anakwenda kuwa mabaya. Sasa kuna kitu cha kunoti hapa. Ukweli ni kwamba huyu ambaye ni Amina hafahamu kabisa kuhusiana na Tom. Sasa nikuibie siri ni kwamba Tom ndio mtu mbaya sana kuliko hata huyu Amina. Tom ni tapeli sana na mipango yake mikubwa sana, yupo tayari ana mipango kuweza kumtapeli huyu Amina. Yaani katika maadili yote ambayo wanayofanya kuweza kumuibia pesa huyu Tina, basi Tom ndio ambaye amekuwa akiwa msaliti sana kwa siku nyingi. Sasa kumbuka mipango yao wote ni kwamba kama ulinoti hapo kitu mwishoni wa wakati inaisha hiyo hatua iliyopita, alisema utapeli tu. Alimwambia Amina hapa yule bosi wake na Kevin alimwambia Amina kwamba utapeli tu, utapeli tu. Kitu hicho kilimuumiza sana, kitu kilichosababisha kwa upande wa Amina ahisi kama huyu mtu anawajua kazi wanazozifanya ni za kiutapeli. Kwa hivyo kama ulikuwa ufahamu kazi rasmi ambao wanaifanya hawa watu wawili kati ya Amina pamoja na Tom ni kazi za utapeli. Wanatapeli mikataba na nini, wanaibia pesa, lakini sana sana wanaibia, wanatengeneza mazoea ya undugu na urafiki na nini. Mwisho wa siku hata kama aidha siku Tom akija akaiba zile pesa, basi isije ikajulikana kwamba na huyu alihusika, basi ijulikane kwamba Tom ndio aliyeiba tu. Sasa waliwahi kumtapeli sana huyu bosi wake na Kevin huyu, kwa hivyo ambaye anaitwa Seveline. Kwa hivyo kupitia hilo basi moja kwa moja hii ikapelekea rasmi asiweze kusahau kitu hicho na kufanya waweze kumuinda muda wowote au sehemu yote ambapo atakapokuwa waweze kumuinda. Kwa hivyo kupitia hili moja kwa moja linasababisha mambo yaweze kuwa magumu kabisa na yaweze kuwa tofauti kabisa na jinsi ambavyo ilivyo ni kama ilivyopangwa. Sasa ukiachana hao ni kwamba kuna vitu vingi sana hapo vya kunoti ambavyo vipo, na imani kubwa endelea kuenjoy na kufurahia kama nilivyokujuza. Hakikisha unapotazama video hii wewe umekwisha kubonyeza neno subscribe. Sasa baada ya hapo ni kwamba watakuja tu wakamatwe. Sasa Tom anadaiwa na watu wengi sana, amewatapeli watu wengi sana. Sasa ukiachana hao ni kwamba wana mpango kuweza kumtapeli Tina. Sasa kila mtu ana advantage zake, lakini pia kwa upande wa mama yake kuna pointi fulani hivi ambayo mama yake na Tina, kwanza kitu cha msingi kwanza kabla yote ni kwamba tumeweza kuona ni kwamba wakati inaanza hatua hii basi tuliweza kuona dokta alikuwa akiongea na hawa vijana. Sasa yule dokta ambaye anafahamika kama Jordan, dokta yule bana ndio dokta wa ukweli, lakini huyu ambaye alikuwa akiwahudumia na aliyemuuliza Kelvin kwamba yule ni nani, Yule dokta sio wa kweli na ndio aliyempeleka taarifa za uongo kule kuweza kumfanya Kevin aweze kuwa distracted, yani kuwa mtu fulani hivi ambaye akifika kule basi ataweza kupewa taarifa zingine kabisa ambazo zitamchanganya sana. Sasa hapo imepelekea basi huyu dokta ambaye dokta aliyetumika baadaye aweze kulipwa kiasi chake cha pesa na hivyo hivyo. Kwa hivyo pia hiyo ni sehemu ya kunoti pia ambapo itakuja kujulikana ukweli, manake huyu bosi wake na Kevin atakuja aseme ukweli kwamba kama wewe ni mke wako, huyu ni nani? Mbona ipo hivi? Sasa hapo ndio kazi kweli kweli, kazi ipo kinoma noma. Sasa ukijaribu kuzingatia ni kwamba sasa hivi kuna combination hapo kati ya Amina pamoja na mamake na Tina. Hii combination wameamua kuitengeneza ili kusudi kuweza kuhakikisha kwanza kabisa Kevin hawi karibu hapo. Lakini sasa kwenye hii combination mbili kuna mmoja hapo ni tofauti kabisa. Kumbuka malengo ya yani hawa wote wana combination moja, lakini malengo ni tofauti. Hasa kwa upande wa mamake na Tina, yeye malengo yake ni kuweza kuona kwamba wanaachana Tina pamoja na Kevin. Lakini kwa upande wa huyu ambaye ni Tina, huyu ambaye ni Amina, yeye anafanya hivi kuleta uhusiano karibu pamoja na kuwa na uhusiano wa karibu pamoja kwa uhusiano wa karibu na huyu ambaye ni Tina. Kwa hivyo anafanya hivyo, lakini lengo lake ni tofauti. Yeye anatengeneza uhusiano, lakini lengo lake ni tofauti. Lengo lake ambalo ni kuweza kumtapeli siku moja, kuweza kuhakikisha wanamtapeli. Kumbuka amekuwa akimtengenezea mikataba mibovu, wakimbadilisha details za kwenye mikataba ili kusudi kuweza kuhakikisha wanamuibia pesa kiutamu utamu. Hilo ndilo lengo lao au lengo la huyu ambaye ni Tina. Kwa hivyo ukizingatia hadi hapo, manake kuna vitu ambavyo haviko sawa kabisa, ambavyo ni vya kitofauti zaidi, ambavyo ukivifikiria basi vinaonyesha wazi na kuweka wazi kwamba kuna kitu ambacho kinakuwa hakiko sawa hadi hapo ukijaribu kuangalia. Na imani kubwa endelea kuenjoy na kufuatilia tamthilia hii, kwa sasa ipo moto kweli kweli kutokana na jinsi ambavyo ilivyo. Endelea kuenjoy. Hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo tunakufahamisha yale yanayojiri. Endelea kufurahia kitu cha msingi kwa sasa hivi. Hizi ni moja kati ya movie ambazo pia zinafanya vizuri sana kwa sasa. Endelea kuenjoy na kufurahia. Kisha unabonyeza neno subscribe, kisha hatua inayofuata utapata kuona namna gani ambavyo maisha yatakavyokuwa kwa sasa, ambapo mambo yatakuwa ni tofauti kabisa na jinsi ambavyo ilivyo kwa sasa. Basi nikusii kwa sasa hivi sina la ziada, tukutane muda saa mwingine. Hii ni Bongo Movie Network. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen on the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer, this video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringing. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden games to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Ni picha gani hiyo ambayo Tom anaiongelea? Je, ni nani huyo? Au ni yule bosi wa Kelvin? Kwa sababu yule bosi wa Kelvin walikuwa na mahusiano hapo nyuma. Je, ni mipango gani? Lakini wakati hiyo Tom akiwa na mipango yake, lakini pia bosi wa Kelvin naye pia Ana mipango yake juu ya Tom kwa sababu alimletea hasara kubwa sana. Sasa kuna vitu vingi sana ambavyo tumeweza kuviona hasa nyumbani kwa kina Tina. Mama yake ameshafahamu ukweli wote kwamba Tina ana ujauzito, anajaribu kutengeneza mazingira mengine ambayo atamfanya kuweza kuhakikisha aidha mimba inatolewa au kuhakikisha kabisa kuna connection yoyote ile. Lakini kwa upande huku kwa Kelvin nako mambo ni matamu matamu. Bosi ikatokea kuvutiwa na Kelvin ila anaogopa kumwambia, na kuna kitu ambacho bado hakijawa sawa hapo ambapo bado Kevin hajatambua ukweli wote kuhusiana na huyo bosi. Mambo ni mengi kwelikweli. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo unatazama uchambuzi kwa kina. Kama nilivyokujuza hapa, huwa tunazungumzia uchambuzi, lakini pia movie hii ukitaka kuitazama moja kwa moja episode mpya huwa zinatoka kupitia channel ya Donta TV, lakini hapa sisi ni uchambuzi, lakini pia kukufahamisha ni siku gani ambapo episode mpya inatoka. Hii movie ilikaa muda mrefu sana ikiwa haijatolewa. Kwa hivyo kwa sasa hivi ni kila siku bandua bandika, kila siku kipande kipya kinaruka. Kwa hivyo hapa tutazamia uchambuzi huo. Tumeweza kuona mwanzoni kabisa namna gani ilivyokuwa, hasa kwa jinsi ambavyo penzi la zamani la bosi huyu, mwisho wa siku walikuwa na mahusiano na Tom, lakini baadaye waliweza kuachana. Hatujafahamishwa kwamba sababu zilizosababisha wakaachana, lakini utafahamu zaidi, ambapo hicho ni kisasi kikubwa sana ambacho Tom naye pia anapambana kuweza kukilipiza, huku kwa wakati mwingine pia kwa upande wa Amina naye akipambana binafsi kwa upande wake kuweza kuhakikisha na yeye analipiza kisasi hicho. Sasa bosi kachukua namba ya Kelvin, ila anaogopa kumpigia simu, anaogopa kumwambia ukweli. Sasa hapo Kevin naye kapata taarifa kwamba bosi alichukua namba yake. Sasa hajajua je, hapo kuna nini? Hapo ni noma noma. Lakini kwa upande wa Tina, Tina yupo, lakini pia tuliweza kuona ujio wa Tom, kaenda tena kumdanganya, kamwambia kapata mkataba mpya na nini, mwisho wa siku hivyo. Kumbuka Tom hayo yote ambayo anaenda kuyafanya hapo anaagizwa na Amina. Amina ndiyo yupo nyuma ya huu mpango na amepanga kabisa kwamba hatokubali kuweza kuona hilo linajili. Na Amina kaenda nyumbani kule kampatia Tom na mama mkwe yule namba ya simu. Sasa hatujajua ana mpango na nini na kuweza kumpatia ile simu. Hapo kuna vitu ambavyo vipo nyuma ya pazia ambavyo ni hatari na ni noma noma. Hakika ni balaa kinoma noma. Na wewe kubwa na njia unaenjoy sana na kujifunza vitu vingi sana. Kama ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao haujaelewa, kwa sasa hivi kuna mabadiliko makubwa ambayo yameweza kufanyika, hasa katika hii scene ya bosi ambayo imekuja kidogo imefanya movie iweze kuwa fresh. Lakini pia tunakumbuka kwamba bado kuna maisha ya kina Maya kule na Nelly, mambo bado ni moto kweli kweli kule, napo ni hatari kinoma noma. Sasa katika moja ya kitu ambacho pia kimeweza kuonekana hapa ni kwa upande wa Tina, wakati anarejea nyumbani, mamake anajaribu kumwambia kwamba kuna nini ambacho Aiza hujawahi kuniambia. Hapa mpango wa mama yake ilikuwa ni kwamba aweze kutafuta mazingira ya kuweza kuambiwa, kama Aiza ana ujauzito Tina, na Tina alishasema hatamwambia mtu. Sasa issue ni kwamba tayari siri imeshavuja. Imevuja wapi? Imevuja kupitia kwa Amina, ambaye tunakumbuka kabisa Amina ni miongoni mwa watu ambaye alifumfumania na kibaya zaidi alimkuta na vipimo, japokuwa hakuwa na mpango wa kuweza kumwambia. Sasa Amina kamwambia makusudi mama yake, lakini alitaka kama vile kukwepesha kwepesha, lakini lengo lake lilikuwa ni kwamba aweze kutoa siri hii ili kusudi iweze kufahamika. Kwa hivyo kwa sasa ni hatari zaidi. Sasa kuna maswali mengi sana hapo kwamba Kevin itakuwaje, atakubali je ni ujauzito wake? Una kipi cha kumshauri huyu ambaye ni Tina? Kwa sababu akichelewa, manake jinsi atakavyochelewa ndipo ambapo Kevin atakataa, atasema huu ujauzito siamini kwa sababu umekaa muda mrefu sana hujanitafuta. Kama ungepata ujauzito mapema ungeniambia mapema, lakini sasa hivi basi huenda huu ujauzito ni wa Tom kwa sababu ile siku niliwakuta mmelala na umepita muda mrefu sana. Kwa hivyo kuna kitu hapo cha kumshauri Tina aweze kuhakikisha na harakisha mambo mapema. Kama ni kumwambia ukweli, mwambie ukweli, lakini pia japokuwa vipingamizi ni vingi sana. Kumbuka Amina naye ana mipango mingi sana ambayo anaiandaa kuweza kuhakikisha anamrudisha nyuma kabisa huyu Tina. Lakini pia mama yake pia ni miongoni mwa kitu ambacho hakitaki na hakipendi kabisa swala zima la kuweza kumuona kwamba wanakuwa na ukaribu au wanarudiana, wanakuja kurudiana na Kelvin, kitu ambacho hakitaki kabisa na hataki hicho kitu aweze kukiona kwamba aidha wanarudia au hivyo. Sasa moja kati ya habari pia zilizomshtua mama yake ni ujauzito huo kwamba ni wa Kelvin, kitu ambacho aidha kwa namna moja ama nyingine kinaweza kusababisha wakaunganishwa pamoja na hakuna mtu ambaye anaweza akawasambaratisha kutokana na hilo jambo. Sasa wakati tunamalizia, tuliweza kuona Tom kwanza, tunaanzia kwamba alienda ofisini mle ndani kwa Tina akamwambia ana mkataba wa huko South Africa. Kumbuka huyu ni mbabaishaji ambapo kuna siku atakuja kuumbuka vibaya mno kutokana na safari zake ambazo amekuwa akizipanga, kisha anajifungia guest anatulia asiweze kuonekana. Kuna siku atakuja kufumaniwa aweze kuonekana, halafu ionekane alikuwa ni muongo sana. Sasa issue ni kwamba kuna mpango hapo, japokuwa Tina aliweza kumuuliza maswali kwamba vipi kuhusiana na ule mkataba wa zamani, akamjibu kiaina aina fulani hivi. Mwisho wa siku mambo yakawa freshi, kisha akamwambia atakubali kuingia kwenye mkataba. Kumbuka mkataba ni wa wizi, yani wanakwenda kumuibia, na Tina ndio ambaye anaratibu mpango huu waweze na Amina ndio anaratibu mpango huu waweze kumuibia kabisa huyu ambaye ni Tina. Sasa kuna vitu vingi sana ambavyo vitajiri, na sasa wameamua kuanzisha kitengo ambacho watahakikisha wanafanya vitu vyao. Wameongeza familia, kuna jamaa huyu amekuja, basi wameweza kumuongeza jamaa aliyekuja hapo kuweza kuhakikisha wanapofanya mambo yao basi anakwenda bila shida kabisa. Kwa leo niseme sina ziada. Hii ni Bongo Movie Network. Asante kwa na mimi, tukutane muda na saa mwingine. Asante. Ni picha gani hiyo ambayo Tom anaiongelea? Je, ni nani huyo? Au ni yule bosi wa Kelvin? Kwa sababu yule bosi wa Kelvin walikuwa na mahusiano hapo nyuma. Je, ni mipango gani? Lakini wakati hiyo Tom akiwa na mipango yake, lakini pia bosi wa Kelvin naye pia ana mipango yake juu ya Tom kwa sababu alimletea hasara kubwa sana. Sasa kuna vitu vingi sana ambavyo tumeweza kuviona hasa nyumbani kwa kina Tina. Mama yake ameshafahamu ukweli wote kwamba Tina ana ujauzito, anajaribu kutengeneza mazingira mengine ambayo atamfanya kuweza kuhakikisha aidha mimba inatolewa au kuhakikisha kabisa hakuna connection yoyote ile. Lakini kwa upande huku kwa Kelvin nako mambo ni matamu matamu. Bosi ikatokea kuvutiwa na Kelvin ila anaogopa kumwambia, na kuna kitu ambacho bado hakijawa sawa hapo ambapo bado Kelvin hajatambua ukweli wote kuhusiana na huyo bosi. Mambo ni mengi kweli kweli. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network, sehemu pekee ambayo tunatazama uchambuzi kwa kina. Kama nilivyokujuza hapa, huwa tunazungumzia uchambuzi, lakini pia movie hii ukitaka kuitazama moja kwa moja episode mpya huwa zinatoka kupitia channel ya Donta TV, lakini hapa sisi ni uchambuzi, lakini pia kukufahamisha ni siku gani ambapo episode mpya linatoka. Hii movie ilikaa muda mrefu sana ikiwa haijatolewa. Kwa hivyo kwa sasa hivi ni kila siku bandua bandika, kila siku kipande kipya kinaruka. Kwa hivyo hapa tutazamia uchambuzi huo. Tumeweza kuona mwanzoni kabisa namna gani ilivyokuwa, hasa kwa jinsi ambavyo penzi la zamani la bosi huyu, mwisho wa siku walikuwa na mahusiano na Tom, lakini baadaye waliweza kuachana. Hatujafahamishwa kwamba sababu zilizosababisha wakaachana, lakini utafahamu zaidi, ambapo hicho ni kisasi kikubwa sana ambacho Tom naye pia anapambana kuweza kukilipiza, huku kwa wakati mwingine pia kwa upande wa Amina naye akipambana binafsi kwa upande wake kuweza kuhakikisha na yeye analipiza kisasi hicho. Sasa bosi kachukua namba ya Kelvin, ila anaogopa kumpigia simu, anaogopa kumwambia ukweli. Sasa hapo Kevin naye kapata taarifa kwamba bosi alichukua namba yake. Sasa hajajua je, hapo kuna nini? Hapo ni noma noma. Lakini kwa upande wa Tina, Tina yupo, lakini pia tuliweza kuona ujio wa Tom, kaenda tena kumdanganya, kamwambia kapata mkataba mpya na nini, mwisho wa siku hivyo. Kumbuka Tom hayo yote ambayo anaenda kuyafanya hapo anaagizwa na Amina. Amina ndio yupo nyuma ya huu mpango na amepanga kabisa kwamba hatokubali kuweza kuona hilo linajili. Na Amina kaenda nyumbani kule kampatia Tom na mama mkwe yule namba ya simu. Sasa hatujajua ana mpango na nini na kuweza kumpatia ile simu. Hapo kuna vitu ambavyo vipo nyuma ya pazia ambavyo ni hatari na ni noma noma. Hakika ni balaa kinoma noma.
Naamini kubwa na njia unaenjoy sana na kujifunza vitu vingi sana. Kama ulikuwa ni miongoni mwa watu ambao haujaelewa, kwa sasa hivi kuna mabadiliko makubwa ambayo yameweza kufanyika, hasa katika hii scene ya bosi ambayo imekuja kidogo imefanya movie iweze kuwa fresh, lakini pia tunakumbuka kwamba bado kuna maisha ya kina Maya kule na Nelly, mambo bado ni moto kweli kweli kule, napo ni hatari kinoma noma. Sasa katika moja ya kitu ambacho pia kimeweza kuonekana hapa ni kwa upande wa Tina, wakati anarejea nyumbani, mamake anajaribu kumwambia kwamba ni